Kwa huu mchezo wa Asas, kwa maana ya hatua ya awali ya Champions League, tunakwenda kuua mwizi kimya kimya hapa. Hakuna kauli mbiu, hakuna chochote hapa. Wanayanga tukutane tu Chamazi kwenda kulifanya hili jambo. Ziko mechi ambazo tutahitaji kutengeneza kauli mbiu, lakini mechi hii tunataka tu make statement, tunataka tutoe ujumbe ambao wamiliki wa haya mashindano kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wajue hii ni timu ambayo ilicheza fainali kwenye Confederation last season na inaanza vipi kwenye Champions League. Kwa hiyo kama kuna kauli mbiu ndugu yangu ungependa kuitumia, basi waambie Watanzania, iambie Afrika kwamba Young Africans tunataka tu make statement kwenye mchezo wetu wa awali, kuionyesha Afrika kwamba safari hii tuko tayari kwenda kuivunja rekodi mbaya ya timu yetu kuto kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa zaidi ya miaka 20. Swali lingine? Karibu.
Kaka, habari yako?
Safi kabisa.
Umetoa tu taarifa hapo ya Skudu kukosekana kwenye mchezo huu. Mashabiki wa Young Africans pia wangetamani kusikia taarifa za wachezaji wengine ambao pia hatukuwaona, walikuwa juu kabisa, walivaa suti mchezo uliopita, ambao wapo kama kina Mshery, kina Kibwana na Dennis Nkane.
Swali zuri. Anauliza kuhusu taarifa za wachezaji wengine ambao hawakuonekana wakicheza michuano ya Ngao ya Jamii. Hapa nimemzungumza Skudu Makudubela peke yake, na labda umenikoti vibaya, hakuna mahali nimesema Skudu hatacheza mchezo wa Jumapili. Nimesema ataanza mazoezi na mazoezi mepesi kabla ya kujoin na wenzake, na hiyo inatokana na ripoti na ushauri ambao madaktari watautoa kwa mchezaji husika. Wachezaji wengine kwa nini hawakucheza Ngao ya Jamii? Si kwamba ni wagonjwa. Kanuni ya mashindano kwenye Ngao ya Jamii walikuwa wanatakiwa wachezaji 20 tu ndio wahusike na mchezo. Sisi Yanga tuna wachezaji zaidi hao 20. Kwa wale 20 ambao wanahusika na mchezo ndio mlikuwa mnawaona wanaanza 11 na wengine wanakaa bench na wengine ambao tulisafiri nao kwa ajili ya maandalizi. Sababu tusingesafiri na timu ya wachezaji 20 tu alafu tuko Dar es Salaam tuna wiki moja kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tulisafiri na timu yote, tukipata muda wa kutrain na train pamoja, lakini kwa mujibu wa kanuni tukatumia wale ambao kanuni inawataka watumike kwenye michuano husika. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako fit na hakuna majeruhi isipokuwa Skudu Makudubela. Swali la tatu na la mwisho kama lipo, karibu. Okay, muongezeka.
Mnaenda kwenye uwanja wa Azam ambao unachukua idadi ndogo sana mashabiki, inaenda kuathiri kwa namna gani katika upande wa mashabiki?
Swali lake linasema tunakwenda kwenye uwanja wa Azam Complex ambao unachukua idadi ndogo ya mashabiki. Young Africans itakwenda kuathirika vipi na hilo jambo, si ndio? Yes, tunafahamu kwenye football duniani kote shabiki yuko na impact yake. Shabiki yuko na mchango wake mkubwa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa Benjamin Mkapa ambako average attendance ya Young Africans kwa michuano iliyocheza ya Confederation last season watu 40,000, 45,000 ambao walikuwa wanahudhuria kwa michezo yetu. Tunakwenda pale Chamazi, maana yake tunakwenda kupata haizidi mashabiki 9,000, haiwezi kazidi mashabiki 9,000. Kwa hiyo unaona kuna punguzo kubwa sana la mashabiki ambao watakosekana pale Azam Complex. Kwa namna moja, kwa maana ya support, tumeathirika kukosa mashabiki wetu wengi, na hii ni timu ya wananchi. Tunafahamu watu wengi wanatamani kuja viwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yao. Lakini faida ambayo tunaipata pale kwa hiyo idadi naamini itakuwa ni full house pale Chamazi na ule uwanja wa Azam Complex. Bahati mbaya tu timu inayotumia pale haiwezi kufanya vizuri. Lakini bahati nzuri ya ule uwanja ni kwamba mashabiki ambao wakijaa pale full house wapo karibu kabisa na pitch. Kwa hiyo ni rahisi kuwa motivate wachezaji kwa hiyo idadi ambayo watafika na kuweza kuwapa nguvu zaidi. Ni ngumu mshabiki akaa mzunguko huku Benjamin Mkapa akapiga kelele ikamfikia moja kwa moja Max Nzengeli kwenye pitch. Lakini pale Azam Complex ukikaa tu hivi vizuri ukawa umepiga asali yako vizuri ukashauti pale, Max atageuka ataona yes, watu hapa wanataka magoli, na ndicho tunachokwenda kukifanya kwenye mchezo huu. Nataka tu make statement, na hiyo statement shehe sio statement ya bahati mbaya. Nataka tu make statement ya kuanza vizuri na ushindi mkubwa kutuweka mazingira mazuri ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo tuna athari, lakini kuna faida ambayo tutaipata kuchezea pale Azam Complex. Ndugu yangu nikupe ofa swali la mwisho.
Mimi naomba nikurudishe kwa pwani kidogo.
Narudisha wapi?
Kwa pwani kidogo.
Sawa, karibu.
Hali ya wachezaji ilikuwaje baada ya mechi kumalizika ile juzi?
Young Africans, Shekhe, tumecheza fainali ya CAF Confederation, fainali kubwa kabisa kwenye historia ya nchi yetu. Kile ambacho tulikipitia kwenye mchezo wa fainali tena ugenini dhidi ya Usma kule Algeria hakijafika hata 10% ya ambacho tumekipitia Mkwakwani. Ni wachezaji wakubwa ambao tuko nao, wako na experience ya kutosha. Kupoteza final kwao wanajua ni part of football, japo ni ngumu kwa sababu ni derby, lakini players wako na hiyo mentality kubwa. Tunaye kocha ambaye ana experience, kacheza derby nyingi. Kwa hiyo tunafahamu ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, na sisi tumefanya assessment yetu based on performance. Tumecheza vizuri, hatukufanikiwa tu kufunga bao kutokana na mazingira yalivyokuwa, lakini tulicheza vizuri. Tumeona performance ya mchezaji mmoja mmoja ambao tumewasajili na wale ambao wapo. Sisi kama uongozi wa Young Africans tumeridhika kabisa na performance ile. Tumeumizwa na kukosa ubingwa, lakini performance ya wachezaji wetu 100% imetuonyesha kwamba msimu huu tume upgrade ubora wa squad yetu kutokea pale ambako msimu uliopita. Hata ukiangalia mijadala kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans 99% wanaonyesha kuzungumza kuhusu quality ya wachezaji wao. Wako wanamzungumza Yao, wako wanamzungumza Pacome, wanamzungumza Maxi, wanazungumza quality ambayo imeongezeka kwenye squad yetu. Hakuna hata mmoja ambaye anazungumza kuumia kupoteza dabi. Hiyo inaweza ikawa ipo kishabiki, lakini kwa maana ya picha kubwa ya mpira wako proud na kikosi chao na wanajivunia hilo. Na hata ukifuatilia shekhe, ukiondoa mashabiki wa Yanga, wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii 99% na wao wanazungumza kuhusu waamuzi. Hawazungumzi kuhusu Yanga kupoteza, wanazungumza kuhusu waamuzi, namna ambavyo walishindwa kumiliki mchezo. 99% ya mashabiki wa Makolo wanazungumza kuhusu taharuki ya timu yao, ya ushindi wa Tiatia Maji. Kwa hiyo unaweza ukaona makundi haya matatu yalivyogawanyika. Yanga tunazungumza quality ya squad yetu licha tumepoteza, lakini tunazungumza namna gani quality ya timu yetu ilipo. Wachambuzi ambao wanafanya assessment ya mpira wanazungumza kuhusu waamuzi walivyoshindwa kuumudu mchezo. Makolo wao wanazungumza kuhusu ushindi wao usiokuwa na furaha. Sasa hapo ndiko ambako unapata kuelewa sisi Young Africans tuko daraja lipi kwenye football. Tunajua tuna michuano mingi, tumepoteza mchezo, lakini ni sehemu ya football. Players wameinuka pale, hakuna ambaye kichwa kipo chini. Tunakwenda kwa focus 100% kwenye mchezo wa Champions League, tukiamini statement ya pale itakuwa ni statement nzuri kwa ambao wanacheza Champions League msimu huu na hawa 15 wengine ambao wanashiriki ligi kuu. Kwa sababu ligi kuu hapa kuna vitu viwili mviweke sawa. Kuna timu 15 zinashiriki, alafu kuna Yanga ambaye huwa anachukua ubingwa. Kwa hiyo ile statement ya siku ya Jumapili itatusaidia pia kupeleka ujumbe kwa hizi timu 15 nyingine zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kwamba bingwa Young Africans nini anataka kufanya kwenye michuano hii. Uzuri wa ligi bwana, hakuna penalty Alwata. Ligi hakuna penalty. Ndugu zangu, niwashukuru sana na niwatakie mchana mwema na nitakie kila la heri kwa majukumu yenu.
Naam, ni afisa habari huyo wa Young Africans ALLY Kamwe anatujuza maandalizi na taarifa mbalimbali kuelekea michuano ya kimataifa. Nikujuze tu mtazamaji wa Manara TV kwamba pazia la soka la